Umening'ata, umenacha maumivu,
Tano.
Baby vipi?
Vipi kuhusu nini? Nani bebi wako? Bebi wako ni Love, umenielewa eh? Vipi mdogo wangu?
Karibu. Mbaki unyonge. Bora ulivyoingia dadangu. Unyonge huu ukanitia shemeji. Maana katoka sio kubwata. Sio kubwata dada. Amevimba, amefula huyo. Utafikiri mwanajeshi alokosa posho yake.
Yamekuwa hayo tena?
Nisikilize wewe. Sina mpango kugombana na mtu, umenielewa vizuri? Sasa kama wewe malaya umeamua kula kuku na mayai yake, nitakuonyesha.
sumu kali imetanda ndani ya moyo wangu. Tanu umening'ata, umenacha maumivu, mpaka sasa najiuliza nimekukosea nini Tanu? Ona sasa mwili wangu umejawa maumivu. Oh, Tanu. Oh, Tanu. Oh, Tanu. Oh, Tanu. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza.
Sasa shoga yangu umemwachaje? Kwani hujaniita na wewe? Kakuzalilisha na mimi nipo. Su ukoje je siku hizi unanikera. Wewe ungeniita ngombe tungemsuza yule angeondoka uso wote umempalama mjinga huyu. Anakuchambaje shoga yangu, yaani anakuzalilishaje kwa mfano?
Tena kanisema, tena alivyonisema hizi majirani watu wamesikia.
Umeniboa.
Yaani leo imeniuma sio, yaani sio leo imeniuma leo kupitiliza.
Shoga mimi sipendi uzaliliki na mimi nipo. Ila achana naye. Mimi najua una jambo lako.
Sasa nikakurupuka sababu jambo langu. Yaani bomu likisha kubutuka atajuta. Yaani hata mkumbuka ndugu yake.
Shoga yangu anachokiongea cha ukweli.
Bwana usinichekeshe wakati nimekasirika pa nilipo.
Basi aje andae tuondoke.
Ndugu yangu Njanjala, kwanza kabisa nikulaumu. Umetoka hapo umeenda kumchukua mwanamke wa baa, hujanipa taarifa yoyote, hujaniomba ushauri na hujanijulisha chochote kile. Kwa kuonyesha kuwa mimi sina thamani, umeenda kumchukua rafiki yako wa kijijini, umekuja kumtambulisha bila mimi ambaye nimekupa hifadhi hapa mjini, ukaniona sifai, si ndio?
Najua Islamu, kiukweli hapo mimi naona nimefanya kosa ni kuto kukutambulisha. Hilo ni kosa. Lakini kingine, huyo rafiki yangu unayemsema, kusema kweli yeye mwenyewe amekutana tu kwa sababu yeye amekuja huko kimehangaiko yake. Ndio nikaona ni vyema nimtambulishe ili mradi na yeye amfahamu. Lakini hata hivyo wewe sikukutambulisha, hilo ni kosa kwangu mimi naliona kabisa. Ila hilo nakuomba msamaha.
Tano.
Kwa sababu najua binadamu hajakamilika na mimi wala sikufikia huko na wala akili hiyo sikuwa nayo kwamba nitasema bwana rafiki yangu Islamu nimtambulishe, hapana. Na imani furaha ndio ilinisababisha yote hayo mpaka kukusahau wewe rafiki yangu. Ila nakuomba
Umekubali kuwa hilo ni kosa eh?
tena, hilo ni kosa kubwa kiubinadamu, halifai kwa sababu huwezi ukaishi mtu nyumba moja usikose kumshirikisha kwenye jambo lako ambalo kama hilo unaliona. Na hii ni jambo la rehema kabisa, Mwenyezi Mungu analipenda.
Na sio nyumba moja tu, tena ni mtu wa karibu zaidi. Sawa, tuachane na hayo. Najua labda ulijisahau. Kwanza kabisa kingine sasa nikupongeze.
Nimetoka kwenye kulaumu naingia kwenye kukupongeza. Unajua ni kwa nini nakupongeza?
Hapana, sijajua.
Kwa yale ulioniambia kwamba anamlea vizuri mtoto wako. Hilo ni jambo zuri, kwa sababu kwa wewe peke yako singeweza. Lakini kama anasimama kama mama, japo sio mwanae, lakini anasimama kama nani?
Kama mama.
Kama mama. Hilo ndugu yangu, hilo mimi nakupigia makofi.
Bwana rafiki yangu. Unajua ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Kwa sababu mara nyingi sana nilikuwa natoa chozi kisa mapenzi, umeona, najiuliza nitampata wapi mwanamke ambaye atakayekubali kukaa na mtoto wangu, kumlea kama mwanae.
Kweli.
Kiukweli nilivyompata huyu nashukuru sana, na na imani kabisa mtoto wangu mashavu ataongezeka na akili itaongezeka zaidi tofauti na pale. Kwa hilo.
Basi sana ndugu yangu, kwa hilo hamna shida. Lakini mbona nimekaa muda sana hapa sijamuona akipita pita. Yuko wapi leo?
Mke wangu leo ameamua leo kutoka na mtoto wake hapa.
Wow.
Amesema kwamba leo bwana ana hamu ya kumtembeza tembeza kidogo auone mji.
Na ule ni downtown ule.
Ndio hapo na yeye mradi angalie angalie mji wazoee na yeye. Hata siku ambayo anapita na baba yake anasema baba, sehemu hii nilipita ina mama hii. Kaona yeye kweli hayo ndo malezi.
Wewe kakufundisha nani hiyo tabia ya kuanza kunaa kabla ya mtu mzima? Kakufundisha mama yako au baba yako? Wewe mbona mloo hivyo wewe? Muone kwanza. Sio tumbula mijicho. Acha punguza uloo, jielekeza njia mtu wa kike. Katafute.
Tano.
Kula mwanangu. Mtoto mzuri. Karibu baby.
Sawa sawa.
Kula Samia.
Nimekaribia.
Wewe naye basi kula.
Marhaba, ujambo eh? Wacha we mwanangu. Naona sasa hivi mwili unakuja.
Basi kula mwanangu.
Na mimi ndo hapa hapa.
Aka, hicho kwa na mwanangu cha kupondani.
Basi sawa.
Sogea ule basi umekaa mbali.
Ngoja niwaache na mule bwana.
Haya poa.
Haya.
Wewe kula. Kula. Na ulako useme umebeba kitu chochote kinachoendelea hapa. Yaani nitakufanya kitu mbaya. Yaani wewe huo mdomo. Umeelewa?
Tano.
Baba, nimeamua nikwambie ukweli.
Ukweli gani tena mwanangu?
Pale mchana tulivyokuwa tunakula ugali, mama alikuwa ananinyima chakula. Alivyokuona wewe akabadilisha mada.
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi